Pola.
Jamani, fungua mlango.
Nakuja.
Babe.
Yes.
Ah. Piga dirisha mlangoni mpaka miguu inataka kurudi tumboni.
Usijali.
Bwana unaboa.
Kama.
Oh, jua kali. Okay.
Yeah, I'm okay.
Twende tukaoge basi. Unajua leo nimekuja kulala.
Lala.
Nimisi mbio mbio zako.
Oh. Hata usijali. Mimi nishaoga lakini unaweza kwenda mwenyewe ukaoga.
Umeoga? Kindoo kiko wapi sasa nikaoga?
Oh, kindoo. Angalia hivi kwenye corridor hapo. Umekiona? Ah, okay.
Niweke maji basi.
Maji. Bombani yanatoka.
Okay, sawa, ngoja nikachota.
Mosa mambo yako utafanya. Kwenda nje haraka.
Babe.
Yes, babe.
Hivi siku zile ilivyokuja kanga yangu niliweka wapi?
Kanga yako.
Eh.
Tuma pale.
Okay. Si tunaenda wote kuoga.
Ya na mimi naenda.
Unaenda? Si ulisema umeshaoga.
Ah.
Au ulikuwa unanikatalia?
Nimeoga lakini joto tayari ishakuja.
Joto hapo kitandani ufanya nini?
Jua si unajua tena.
Oh. Haya, tuondoke basi.
Ushika maji kule.
Eh.
Haya.
Unanibeba?
Ah ah.
Kwa nini?
Nimechoka bwana.
Kunitoa ya shoga yangu. Nimeacha usingizi wangu. Ah, niambie unataka kuniambia.
Yaani sijui nicheke, sijui nilie, sijui nifanyaje. Yalonikuta Mungu mwenyewe shahidi anajua.
We.
Shoga yangu nimefanya kama ulivyoniambia. Mimi nimetoka mpaka hapa ndani kwetu. Nya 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 mpaka hapo ndani kwake. Nimeingia shoga yangu nimemkosa. Alikuwa yupo, alitoka. Shoga yangu mimi nitandika kitanda. Fagio langu mama. Wawa mtoto wa kike pamba vizuri ndani. Mungu sasa Asmani huyo namsikia viguu vyake. Akaingia ndani, akaingia ndani, bamiza mlango, funga funguo, tupa chini ya kitanda.
We.
Ai. Nilivyotupa shoga yangu akaanza kushangaa. Akasema, "Oh, si na nini? Kidoti." Mimi nikamziba mdomo. Baba nataka kupiga kelele za nini watu wasikie huko nje. Basi nakwambia pale. Akaelewa anashangaa shangaa shoga yangu kalainika. Si unajua tena hamna mkate mgumu bila chai. Nikambwaga kitandani. Shoga, nipo ndani ya mtandio.
Uvuko mwepesi, fanya kama unauona hichi kimtandio hiki. Bwaga kitandani akaanza, oh Kidoti, nikamziba mdomo. Nikasema bora nitakuongea kitu gani? Dada, nipo juu tena. Yaani kama Messi kapata mpira ndo aanza kufanya makeke makeke yake.
Wewe.
He, napeleka ulimi shoga yangu. Lango lisigonge. Nani? Huyo kijuso wake. Yaani simpendi yule mdada. Almanusura nikute shoga yangu.
We.
Ai, Mungu si Asumani, kitanda nisaidie. Chini ya uvungu. Upo? Kuingia chini ya kitanda shoga yangu. Ndo kaenda kumfungulia tena, naenda kumfungulia. Ndo naanza kuwasikia, baby vipi? Safi, mbona umechelewa kufungua mlango? Sikamjibu nini, mimi mengine nilikuwa siyasikii. Basi mama anamsikia akaanza kusema, baby bwana twende tukaoge. Shoga nikanatetemeka chini ya kitanda. Fanya kama unaona. Aya, alivyotoka tu nje yule demu. Shoga, yani kile chumba nilikiona kama kimenibana. Nilivyotoka, he, sijui ungesema spidi nimeitolea wapi. Nikaporochoka nje. Tena alojili huko fanyi siyajui. Ndo pone pone yangu shoga yangu. Ila sijakoma. Si unajua tena mtafutaji achoke. Nitampata tu. Nitamuingiza tu kwenye reli.
Kwanza pole shoga yangu.
Mishapoa.
Ila pia ongera kwa hatua uliofikia, umenifurahisha.
Gonga kwanza.
Yaani hapo umenifurahisha shoga yangu. Sasa sikia. Mwanzo siku zote unakuwa mgumu. Wewe mambo hayo hayajui. Mambo hayo tuulize sisi. Hivyo tu umekutwa na hujafumaniwa. Unaona mimi hapa? Mimi nishaye kufumaniwa. Alafu sio mara moja, sio mara mbili. Yaani mimi kufumaniwa kwangu ndo.
Unasema kweli?
Yaani ndo I like. Wewe umeingia uvunguni? Mimi hata uvungu niliukosa ninavyofumaniwa mimi.
Mama.
Lakini sikomi. Kwa hiyo shoga yangu nakushauri. Uwe jipe moyo. Mwanaume yule unaye. Mpaka dakika yuko kila kikaa na kuwaza Kidoti. Oh. Yaani uko anakuwaza wewe tu shoga yangu.
Aswa.
Kwa hiyo raundi ijayo usiniangushe.
Nitakuangushaje shoga yangu?
Yaani nakwambiaje? Yule lazima aje kuni mfumo. Umenifurahisha sana shoga yangu. Yaani sana. Kwanza sijakutegemea. Ha?
Ndio maana nakupendaga shoga yangu.
Ndio hivyo.
Twende basi gengeni. Tuandalie tuje tupike.
Ah, shoga yangu hilo ndo loliacha.
Bi mkubwa. Bi mkubwa.
Vipi nana makelele yako usharudi? Vipi?
Shikamoo.
Marahaba.
Hivi bi mkubwa. Hivi mimi unanichukuliaje bi mkubwa?
Vipi kwani?
Yaani ukiachana na mimi tu, hawa majirani wote waliotuzunguka, yaani unawachukuliaje kwa mfano? Hivi si unatuona kwamba hatuna akili au? Alafu mwanzo ujue mimi nilikuwa nimechukulia fair ile, alafu kumbe dakika za mwisho bi mkubwa unakuja kuzingua bi mkubwa. Mwanao unamfumbia makosa kabisa, anafanya makosa afu umemwangalia. Yaani mtoto toka juzi usiku hayupo. Alafu dakika za mwisho tumemtoa anko tumempeleka, eti dakika za mwisho unakuja kusema eti mtoto amelala ndani. Hivi bi mkubwa yeye inaingia akilini kweli bi mkubwa?
Sasa unataka mimi nifanyeje?
Bi mkubwa sikiliza mimi nikwambie. Au sio malezi bi mkubwa. Mimi nakwambia kila siku, au sio malezi bi mkubwa. Alafu mtoto mwenyewe kile kindege upepo bado kinasoma kile. Alafu dakika za mwisho unakuja kusema oh mtoto si kalala ndani, kalala ndani. Hivi nyumba wapi mimi nisipopajua mimi kwamba mimi nishindwe kumuona mtoto si kalala ndani wapi?
Wewe uko kwa Unu umemwona? Una ushahidi wa kwamba umeona kwa Unu, na kwa nini kama umemwona wewe usimlete nyumbani mdogo wako?
Afu bi mkubwa sikiliza. Bi mkubwa, bi mkubwa.
Huyu mtoto siku akipata mimba, useme kaipata humu ndani. Usiseme kwamba mtoto hii mimba kaipata nje, kwa sababu wewe ndo chanzo. Huyu mtoto unamlea, yani unamlea kinyanyanya bi mkubwa. Mimi nakwambia kweli.
Wewe. Afu chagua maneno ya kumpa ndugu yako, umesikia? Yule hata kama ana makosa, lakini unampa maneno mazuri. Kindege upepo ndo kitu gani? Muite Kidoti, yule mtoto anaitwa Kidoti. Na wewe unaposema kwamba eti uamini, mimi naamini kwa sababu nimemkuta ndani, umenielewa? Kwa hiyo natakiwa yani unisikilize na mimi pia.
Baridi fresh hapo yenyewe, mbona hamna kesi? Wewe si unachukulia baridi, endelea hivyo hivyo kuchukulia baridi.
Anavyonipanda kichwani. Sasa ni maneno gani hapa anazungumza? Mimi nilishachanganyikiwa kabisa kujua mwanangu hayupo. Nimerudi ndani nimemkuta. Sasa mimi nikataka mwanangu asijamkuta ndani, wakati nimemkuta ndani. Yeye anaposema kwamba kamkuta su wapi, kwa tajua mwenyewe mradi tu nimempata mwanangu basi.
Napata maji hapo.
Maji unapata.
Naomba 500.
Haya.
Hela yako baadaye.
Haina shida, haina shida.
Samahani kaka Karis.
Bila samahani.
Za masiku.
Nzuri, kwema.
Kwema. Kaka Karis. Kwanza naomba nianze na samahani kwa kilichotokea siku ile. Yaani kutegemea kama kitatokea vile. Na mambo mawili ya kukwambia. La kwanza, naomba radhi kwa kilichotokea siku ile. Sikutegemea kama itatokea vile. Na nafsi imenisuta. Nikasema nikutafute nikuombe radhi.
Unajua Kidoti, nilivyokuwa nikikuchukulia na mambo ambayo unakwenda kufanya ni vitu viwili tofauti. Yaani nikikutazama umri wako na vitu ambavyo umefanya, sipati majibu. Hivi huoni kama ni hatari kwangu na kwako?
Kaka, si ndio maana nimekusimamisha hapa nikuombe samahani. Nimejua kama nimekosea, mimi leo imenisuta. Sio wewe tu, hata mimi leo imenisuta, na ndio maana nikasema nikutafute nikuombe msamaha. Naomba unisamehe.
Okay, sawa. Mimi nimekusamehe.
Yaani kaka Karis, kusema ukweli wa Mungu, yaani mimi nakupenda. Yaani na hisia naweza kimapenzi.
I see. Kidoti, leo unanipenda mimi? Ehe. Kwanza lini? Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Unanipenda kivipi mamangu?
Kaka Karis, wewe ni mtu mzima. Na maana hapa nilivyoongea umenielewa. Na nilivyosema nakupenda na maanisha yani na hisia naweza kimapenzi yani.
Haya, asante kwa kunipenda. Lakini najua unatambua kabisa kwamba mimi nina mtu, ama hujui?
Najua kama una mtu, lakini si unajua mapenzi. Mapenzi hisia. Haiangalii kama mtu ana watoto, ameoa, ana wanawake, ila moyo wangu ndio ushakupenda. Yaani unakupenda kweli kaka Karis.
Sasa nikwambie tu kitu mama yangu. Yaani maana hapo sina so tena mdogo wangu, ushakuwa mama yangu. Mimi pia nakupenda sana. Lakini pia tambua mimi na mtu. Cha kushauri tu, kaa mbali na mimi. Lakini pia punguza mazoea.
Kwa Kidoti.
Nini?
Kaa basi tuongee hapa kidogo.
Nakusikiliza.
Sikiliza mdogo wangu. Mimi najua bi mkubwa tu katufumbia macho ile kakufunikia makosa yako, lakini hii issue inaendelea. Mimi najua kabisa sio ya kweli. Yaani hapa bi mkubwa katupiga. Lakini yote kesi, si tumekausha. Mdogo wangu, mimi nataka nikushauri kitu, sawa? Unisikilize kabisa, toga ile ndonga lako usikie, uelewe vizuri, tunaelewana? Kitu ambacho nimekuitia hapa mdogo wangu. Kama unafanya vitu kwa miemko, unafanya vitu kwa hisia zinakuendesha, mdogo wangu, hizo hisia za kichoko zitakupoteza, sawa? Sijui tunaelewana? Wapo watu wengi wanajifanya makaksi ile masista du, wanajifanya kuyasarandia mapenzi, sawa? Sijui tunaelewana? Maana yake wewe hapa shule ishakushinda mdogo wangu, sawa? Kuna kazi nyingi za kufanya kama shule imekushinda. Nenda kajifunze ufundi cherehani au kajifunze kusuka, mdogo wangu. Lakini ukifanya vitu kwa mwemko, kwa pupa na tamaa, mdogo wangu utaishia pabaya. Wapo watu wengi tumewaona hapa wanajikuta masista du. Yule Mwajuma yule na shoga yake yule Amina, sasa hivi amekundiana, amekuwa kama nyasi. Wanajikuta ile chizi mapenzi ile, kuambiwa kitu hawataki kusikiliza. Kama unajikuta ile gang star humu ndani uambiliki, unajiona kwamba wewe ndo wewe. Alafu sikia, wewe mwenyewe akili yangu mimi unaijua. Fuse zishachomoka muda mrefu hapa yenyewe 55 ubaya. Kwa hiyo mdogo wangu, nishakwambia nimemaliza.
Umemaliza? Steve, sitaki tufuatiliane, umenisikia? Kama wewe mshauri mzuri kweli, kwa nini unajishauri uache mibangi yako? Umeisha darasa 7, kwa nini usingeenda gereji? Sitaki unifuatilie.
Wewe umekuwa eh? Yaani mdogo wangu mimi naongea afu wewe unanisonta kidole mimi. Afu mdogo wangu usinichukulie poa mdogo wangu. Mimi nitakuja nikupige mabazi, nitakupiga vibao kama napiga mwizi si. Oa, usichukulie baridi. Wewe ushauri kitu cha bure. Asa wewe jikute chizi mapenzi. Wapo watu tumewaona kibao wanajikuta masista du, dakika za mwisho wako wapi? Mwingine tumemzika juzi tu. Baridi hapo wenyewe fresh. Wewe unaponzwa na bi mkubwa anakupa kichwa fresh, haina noma. Tutaonana tu.
Kidoti mwanangu. Unajua mimi nilipata wasiwasi sana mwanangu nilivyokuwa ambayo usiku nimelala sijakuona ndani kwangu, nilipata wasiwasi sana. Lakini nachomshukuru Mungu ni kwamba mwanangu tupo wote sasa hivi. Halafu pia kingine kinachonipa wasiwasi ni majirani. Nimeenda kuambia kwamba mwanangu alikuwa ndani chini ya uvungu. Unajua hawajanielewa kabisa. Wanahisi kabisa kwamba mwanangu mimi wewe nakufichia madhaifu yako, nakufichia makosa yako mwanangu. Lakini sasa kama mama nitafanya nini? Inabidi tu nifanye hivyo, lakini Kidoti wangu mimi nakuomba. Kama kuna michezo ambayo umeanza mwanangu ya ajabu ajabu ya kunipa mimi pressure mama yako, hebu naomba uache. Umenielewa? Wewe ni mwanafunzi, unanijua kabisa kwamba wewe ni mwanafunzi mtoto wangu. Lakini unapoanza kunipa pressure mimi sasa nitashika wapi, nitaacha wapi? Kakako Steve ule pale tayari kashapotea na mabanki. Wewe mwenyewe unamuona. Sasa kama kakako kapotea na wewe tena mwanangu unafanya vitu vya ajabu hivi, mimi nitakuwa rafiki wa nani jamani?
Na watu unawajua. Mimi najua marafiki zangu ni nyinyi wawili, wewe na kakako Steve. Lakini sasa Steve ndio huyo. Wewe ndio hivyo, mara nasikia hivi, mara nasikia hivi. Yaani mwanangu nakuomba. Si unanielewa eh? Yaani tunakaa hapa peke yetu na unatujua maisha, unajua maisha yetu mwanangu. Wewe mwenyewe unajua babako katuacha hapa, kakuacha wewe na kaniacha wewe na kakako. Si unanielewa mwanangu? Hajui mnakula nini, mnavaa nini, tunaishi kama hivi tunahangaika. Mimi mamako nahangaika ili mwanangu usome, lakini mwanangu sasa unaanza kunipa pressure. Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Si unanielewa mwanangu, nielewe, yani unisikie unapoenda shule ujue unaenda kufanya nini, unanielewa? Na kama matabia yako ya ajabu ajabu mwanangu umeanzisha uache.
Ndio.
Si unanielewa mwanangu?
Ndio mama.
Au kuna kitu gani ambacho unanificha mamangu ambacho huwezi kuniambia? Hebu niambie.
Hamna kitu mama.
Sasa kwa nini unanipa wasiwasi? Au mwanangu mimi unipendi, unataka niwe na mapresha?
Hapana mama.
Basi nakusihi mwanangu utulie. Umenielewa? Kama kuna makundi au na vitu ambavyo unaviona unavitamani, kuna wakati utafika mwanangu, acha na tamaa. Makundi sio mazuri. Umenielewa? Yaani kuna vitu ambavyo unaviona mwanangu unavitamani, lakini kila kitu kina wakati wake. Usio unanielewa mwanangu? Yaani usubiri wakati ukifika, ukisoma ukipata kazi yako mtoto wangu mzuri, kila kitu unachokiona utanunua. Sio unanielewa eh? Yaani utulie. Naomba utulie. Yaani tabia ambayo nimeiona isijirudie tena. Sio unanielewa mamangu? Eti kidochi wangu.
Ndio mama.
Au una mahusiano?